Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah al-Barri al-Alim al-Ghafur ar-Rahim al-Hakim al-Alim. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin dhil khuluq al-azim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum ala nahjihim al-qawim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa bi qalbi bihaqqi nabiyyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ni furaha kubwa siku ya leo kufika hapa Katesh kwa ajili ya kuhudhuria hafla ya Maulid ambayo iliwekwa na kuasisiwa na ndugu yetu kipenzi chetu Ustadh Muhudhi, na ni kitu kikubwa sana na ni jambo kubwa ambalo ameliweka na ameliasisi. Na hafla kama hii kila mwaka tuiona, alhamdulillah, yapanuka zaidi na yazidi zaidi na itazidi zaidi ya zaidi inshallah.
Nabii Muhammad.
Na tuna sharafu kubwa kuwa na mzee wetu ambaye ndio baraka yetu, ndio nuru yetu, ndio kipenzi chetu Ustadh Juma. Na ni fakhari kubwa ya Ustadh Muhudhi kumpata shekhe lake akaweza kuhudhuria pamoja na walimu wenzake, pamoja na wanafunzi wa kutoka Dodoma ili kuja kushajisha jambo kama hili. Leo jambo kama hili akaja Ustadh Juma peke yake walishatosha, ili jambo lishafaulu, kwa sababu shekhe wako ama shekhe lako kukubali, basi huo ni fakhri yako wewe. Na akija katika jambo lako, basi wewe umepata fakhri kwa kuhudhuriwa na shekhe lako. Na tulikuwa tukisikia istirad zikiendelea na bado istiradi zaendelea, tumezikatisha ili tutoe nasaha chache, kisha baadaye muendelee na istiradi. Na katika uzuri wa hafla yenu istiradi hii imekusanya mambo mawili mahali pamoja, kama Waswahili wasemaje, jiwe moja kwa ndege wawili. Jiwe ni moja lakini ndege wawili. Kivipi? Kwa sababu umetekeleza ile aya ya Mwenyezi Mungu iliyosema kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, kul, sema, bifadlillahi, kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu, kwa ubora wa Mwenyezi Mungu, wa birahmatihi, na kwa rehema yake Mwenyezi Mungu, fabidhalika, kwa sababu ya hilo, falyafrahu, basi wafurahi. Sasa hapa kuna vitu viwili, kuna fadlullah na kuna rahmatullah. Je, fadlullah ni kitu gani na rahmatullah ni kitu gani? Ukimwangalia Abdullah ibn Abbas katika Ad-Durr al-Manthur cha Imam Suyuti akisema fadlullah huwa al-ilm wa rahmatullah huwa rasulullah. Yani fadhila ya Mwenyezi Mungu ni elimu na rahma ya Mwenyezi Mungu ni Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa tuitukuze elimu na tumtukuza Mtume. Tumeona hivi sasa tumesoma mlango wa Maulid, tumesoma mlango wa Maulid, kisha ikaendelea istiradhi, Maulid, istiradhi, vitu vyote viwili vimekusanyika. Wengine sema fadlullah pia ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ukiangalia aya utaona zasema fadlullah ni Mtume, wa kana fadlullahi alayka adhima, wa kana fadlullahi, ilikuwa fadhila ya Mwenyezi Mungu alayka kwa Mtume adhima ni kubwa. Kwa fadlullah pia ni Mtume, na Mtume ndio adhimu. Bifaqul bifadlillah, yani fadhili ni kila kitu ambacho kwamba kiliozidi na kila kitu ambacho kwamba chenye kubali kuzidi ndio fadlullah. Qul innal fadla biyadillah yuti man yasha.
Sema fadhila iko kwa Mwenyezi Mungu, humpa anamtaka. Sasa fadhlullah kadiria unavyotaka, kadiria ni elimu, kadiria ni mtume, kadiria ni Qur'ani, kadiria ni dhikri, kadiria ni jambo lolote, kadiria ni neema aliyokuwa nazo, kadiria ni mke, ni watoto, ni mali, ni hela, kila kitu ni katika fadhlullah. Sasa tumepata fadhlullah na rahmatullah. Na jambo ambalo limetufurahisha ni kuona na kusikia watoto wanapotoa khutba, ambazo kwamba khutba na masomo ya Kiarabu, wao wakasoma kwa Kiarabu na akasoma kwa fasaha. Na yule mwisho tulikuwa tukimsikia akieleza kuhusu wanawake, akihusu daura la wanawake kwa hadithi na kwa aya, na ni katika ubora mkubwa sana ambao Mwenyezi Mungu na Mtume alikuwa akiwapendelea wanawake. Mtume alikuwa akiwapendelea sana mpaka akaomba dua akasema, Allahumma inni uharriju haqa dhaifain alyatimi walmar'a. Asema, Mwenyezi Mungu, mimi namtia makosani sana mtu mwenye kuwaonea watu wawili ambao kwamba ni madhaifu. Kuna viumbe wawili ambao kwamba ni madhaifu, basi Mtume asema mimi namtia makosani sana mtu mwenye kuwaonea viumbe wawili. Akasema alyatimi walmar'a, yani yatima na mwanamke. Yani mwanamke ni katika kiumbe ambao kwamba ameumbwa ni dhaifu. Mwanamke huwezi kufananisha na mwanamume, huwezi kufananisha kwa akili, huwezi kufananisha kwa nguvu, huwezi kufananisha kwa kupelekesha mambo. Mwanamke ana kitu gani ambapo kwamba kina upungufu? Wala tusemi kwa ana kichaa, la, ni ile akili yake haiko sawa ya mwanamume. Japo tokea ikakalifu akawa mwanamke ana akili kubwa, ana elimu kubwa, ana utukufu mkubwa, ana daraja kubwa, mpaka ikafika hadi kusema walau kana nisau kamithli hadhi la fudhilat nisau ala rijali, lao wanawake kwa kama mfano huo, basi ingekuwa wanawake ni bora kushinda wanaume. Yaani kuna wanawake ambao kwamba wamevuliwa, kuna wanawake ambao wana daraja kubwa zaidi, kuna wanawake ambao wameshinda wanaume. Lao wanawake kama hao wakawa ni wanawake wengine kama wao, basi wanawake wangekuwa bora kushinda wanaume. Ni wanawake gani? Mfano mwanzo ni wale wanawake wanne. Kuna wanawake wanne ambaye Mtume aliwasifu kwa njia zote. Mtume alisema kamula mina rijali kathirun walam yakmul mina nisa illa arba, asema wanaume waliokamilika ni wengi, yani wanaume waliokuwa mawalii, waliokuwa wachaji Mungu, waliokuwa na daraja, waliokuwa na elimu ni wengi, lakini walam yakmul mina nisa illa arba, lakini hawakukamilika katika wanawake isipokuwa ni wanawake wanne. Hawa wanawake wanne ndio waliokamilika, na wote wamefungamana na Mtume, mitume wote. Mtume akasema wanawake wanne wamekamilika. Wa kwanza akasema ni Maryam binti Imran. Maryam binti Imran ni katika mwanamke mtukufu ambaye ndio mamake Nabii Isa. Maryam ndio katika wanawake watukufu sana, ni mwanamke ambaye hana mfano wake, ni mwanamke ambaye kama mwenye ibada, mwanamke mwenye dini, mwanamke mwenye cheo na daraja kubwa. Basi wanazuoni wanasema lao kama kwa kuna utume wa kike basi angepata Maryam, lakini hakuna. Mitume ni wanaume, hakuna mtume mwanamke. Maryam alipata daraja mpaka Mwenyezi Mungu akateremsha sura kwa jina lake, Suratu Maryam. Hakuna suratu Khadija wala suratu Fatima wala suratu Aisha, ni suratu Maryam, kwa sababu katika suratu Maryam ametajwa kisa chake. Na Maryam mwenyewe, maana ya kilima cha Maryam maana yake ni mtu ambaye kama ni al-abida, ndio maana Maryam maana mwenye kufanya ibada, al-khadima ni mtumishi. Mama yake alimwekea nadhiri, aliweka nadhiri asema inni nadhartu ma fi batni muharrara. Mamake asema akiitwa Hanna, mamake Maryam anaitwa Hanna, asema mimi nimeweka nadhiri hichi kilioko matumboni kwangu ni muharrara, yani kitatumikia dini, muharrara kitatumikia ibada. Angalie mfano wanawake wema, mwanamke amepata mimba Asema huyo aliyokuwa matumboni atatumikia dini, atakuwa mwenye ibada. Je, wewe pale unapopata mimba unasema nini kuhusu kile kitu cha matumboni? Utasemaje? Huyo akitoka matumboni nitakawe rais, nitakawe mbunge, natakawe tajiri, nitakawe mfanya biashara, nataka afanye hivi, nitamsomesha hivi. Lakini yeye ametaka ibada. Lakini Mwenyezi Mungu japo ameweka nadhiri hiyo, lakini Mwenyezi Mungu akamtolesha akazaa Maryam. Akamzaa Maryam, na yeye ni katika watu watukufu. Yeye na Imran ndio mume wake, ni katika watu ambao kama wanaozingatiwa. Sasa yeye amejitolea kwa yule mtoto atamtoa ili afanye ibada na atumikie. Je, nani atakayekumlea mtoto huyu? Sasa ikawa kila mtu ataka kumlea, kila mtu ataka kumlea, sababu ni mwanamke mtukufu. Ikabidi kupigwa kura, ukapigwa kura, na katika ile kura ikatoka kwa Zakaria ndio atamlea. Zakaria ndio Nabii Zakaria. Nabii Zakaria ikawa yeye ile kura kwa namna yote, ikiwa ni kwa zembe, ikiwa kwa karatasi, ikiwa ni kwa ile vigongo kutoka katika maji, kile kigongo kitakachokusimama basi ndio atamlea. Ndio vigongo zile vigongo zitakwenda ndio basi kila aliyotaka kumlea akaandika jina lake, ikatoka jina ni Zakaria. Na Zakaria alikuwa na ukaribu wa Maryam, kwa ukaribu kwa njia zote, kwa kuwa labda alikuwa ni shemeji yake, inawezekana kwa kuwa baina kuna khilafu za ulama sasa baina ya Zakaria na Hanna na Maryam. Wengine sema Hanna mke wa Zakaria ni ndugu yake Hanna, wengine sema ni ndugu yake Maryam. Zakaria alikuwa na mke wake akiitwa Isha. Isha ndio katika mke wa Zakaria. Na Zakaria huyu kizazi chake kilichelewa sana, akawa hana mtoto mpaka akafika miaka karibu miaka 80, wengine sema alifika miaka 100, wengine sema alifika miaka 120. Zakaria amefika miaka 100 na mke wake amefika miaka 80. Hilo ndio kauli ya chini. Kauli ya juu wasema mke alikuwa na miaka 100, Zakaria alikuwa na miaka 120. Je, mwanamke mwenye miaka 100 aweza kuzaa? Hawezi. Mwanamke akishafika miaka 60 ni muhali kuzaa. Wengine kama 50, 54, 60. Yaani kizazi cha mwanamke hakiwezi kupitisha hapo. Lakini mwanamume kizazi chake kina nguvu. Mwanamume anaweza kuzaa hata kama ana miaka 200 anaweza kuzaa. Mwanamume ana miaka 200 atazaa. Lakini mwanamke shafika 60 basi wako chini pale, uko chini tena kuzaa. Lakini Mwenyezi Mungu kwa ile dua yake aliyoomba, Mwenyezi Mungu akampa mtoto, akapata mtoto na yeye ilhali mtu mzima. Hii ni kuonyesha kuna jambo haliwezekani, lakini kumwomba Mwenyezi Mungu huwa linawezekana. Hakuna wa madhalika ala Allah biaziz, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu anaweza kila kitu. Ilhasili Zakaria akamlea Maryam, na Maryam akaonyesha utukufu wake na dini yake na ibada yake. Akamlea. Alimlea wapi? Nyumbani? Akumlea nyumbani, alimlea msikitini. Alimlea wapi? Msikitini. Tena msikitini akalea kwenye mihrab, mahali panapotolewa khutba, akawa ndio nyumba yake Maryam. Zakaria akamweka juu kule, na huko kuna na ngazi na kuna na mlango na kuna na kufuli. Akalelewa kule juu, akawa ampelekea chakula. Zakaria akitoka atia kufuli. Zakaria akitoka kuna ile ngazi yaondoshwa, kwa hivyo juu ya ghorofa msikitini, ili alelewa msikiti ili autumikie msikiti. Au lelewa msikiti, yani kwa kuwa wewe mwanamke waweza kuutumikia msikiti, wewe mwanamke waweza kusafisha msikiti, hakuna makosa. Wewe mwanamke waweza kwenda kuswali msikitini, wewe mwanamke waweza kwenda kuswali msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema msiwakatazeni wanawake kwenda msikitini kuswali, lakini wakenda wasende na mapambo, wasende na mafuta mazuri.
Na hapa ndio Sheikh Bishirika tukumbuka wakati wa Mtume, wengine sema mwanamume, wengine sema ni mwanamke, alikuwa akifagia msikiti. Mwanamke anafagia msikiti. Na katika kufagia msikiti ndio katika mahari ya Qur'an. Ule mwanamke akafa, Mtume akauliza uko wapi fulani? Akamwambia amekufa. Mtume akasema hala adhantumuni, mbona hamkunijulisha? Masahaba wakasema Allah, tumeona mwanamke, tumeona mamratu sauda, mwanamke mweusi. Yaani masahaba waliona daraja ya Mtume ni kubwa kushinda yule mwanamke. Sasa mwanamke ni mweusi kama dada mfano, mfanyaji kazi. Mtume akafahamisha akamwambia duluni ala kabri, nipelekeni kaburini kwake. Mtume alikuwa pale pale muombe Mungu tu, lakini ataka kuonyesha fadhila ya yule mwanamke ametukuka. Wajua mtu hutukuka kwa jambo. Wewe ukifanya jambo ndio utatukuka. Sio utatukuka kwa wewe umetukuka. Huwezi kutukuka wewe ikiwa huna jambo la kukutukuza wewe. Fanya jambo katika Uislamu, fanya jambo katika dini, lile jambo ndio likutukuze wewe. Kwa hiyo mwanamke akatukuka kwa kufagia msikiti. Mtume akaenda kaburini, akaenda akamswalia kwenye kaburi. Baada ya kumswalia, basi kwa ile baraka ya yule mwanamke akasema Mwenyezi Mungu ameatia nuru makaburi yote kwa sababu yangu mimi nimekwenda kumswalia. Na sijaiona katika habari kuna sahaba mwingine yote alikwenda kuswaliwa mazarani na Mtume. Hiyo hakuna. Katika habari ni huyo aliswaliwa, na katika habari Mtume alimswalia salatul ghaib ule mfalme Habasha Najashi. Hizo ndio habari za salatul ghaibi. Kisha nakaswalia wale ambao kwamba shuhada Mutata, wale waliokufa katika vita vya Mutata. Ilhasili tuko katika Maryam. Maryam akauletwa matunda, matunda kusi, unajua kaskazi, matunda kaskazini, matunda makubwa, mpaka Zakaria ametia kufuri ya mwanamke na matunda, akifungua amuuliza Maryam, anna laki hadha, yatoka wapi? Anna make vipi umepata? Au anna laki hadha, yani mataa. Make ile anna kwa Kiarabu katika elimu maani inatumika kwa maana tatu. Inatumika kwa makaifa, na inatumika kwa mataa, na inatumika min aina. Zote tatu. Na zote tatu zimetumika kwa Maryam. Yaani mwanzo anna laki hadha, yani mataa laki hadha, yani toka lini umepata matunda? Maana mimi sijaona, naweza kuona sasa. La pili kaifa, vipi? Yaani mimi nimetia kufuli, kisha wewe utapata vipi matunda kaifa? La tatu min aina, yatoka wapi? Nani alikuletea matunda? Kwa zote maana tatu za anna Zakaria alijua. Lakini Maryam akamwambia ni nimepewa na Mwenyezi Mungu. Anna laqala huwa min indillah, yatoka kwa Mungu. Angalia Maryam aliposhika ibada, Mwenyezi Mungu amemletea matunda ndani ya mihrab, ametia makufuri. Maana wameyattaqillah jalahu makhraja warzuqhu min haythu la yahtasib. Na ili kuonyesha wewe ukimcha Mwenyezi Mungu, ukimwogopa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakuletea riziki. Lakini kama uogopa Mwenyezi Mungu upate riziki, na ukitaka riziki ya haramu haidumu wala haikai. Akamwambia min indillah inna Allah yarzuqu man yashaa. Akasema basi Maryam kwa habari ndefu, habari kubwa, akajiliwa na sana Jibrili kwa sura za kibinadamu. Akamwambia mimi nimekuja kukupa mtoto. Maryam akamwambia utanipaje mtoto na mimi sijaguswa na yote? Akamwambia mimi nitumwa na Mwenyezi Mungu. Kwa Maryam akapata daraja, akapata mtoto ambaye akawa na mtoto bila ya baba. Maryam alikuwa amepata mtoto bila baba. Na ndio Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu viumbe amewaumba namna nne. Sisi binadamu kwa safari nne. Kuna binadamu ana baba na mama. Ndio mimi na wewe tuna baba na mama. Kuna binadamu ana baba tu hana mama. Kuna mwingine hana mama ana baba. Kuna mwingine hana baba hana mama. Mwangalie Nabii Adam, baba yetu Adam. Leo mtu akakwambia ukiniambia babake Adam nitakupa shilingi 10,000. Adam bin babake nani? Ama Adam amezaliwa na nani? Hana. Kwa hivyo Nabii Adam mwenyewe amepumzika, hana nasaba yeye, nasaba yake tu. Wala hana bin bin hakuna, ni Adam tu basi. Kwa Adam hana nasaba, Adam hana baba, Adam hana mama. Hojo kiumbe kwanza, hana baba hana mama. Kisha wa pili ni Hawa. Hawa naye huyo ana baba hana mama.
Hawa ni mwanamke ambaye aliotoka katika ubavu wa kushoto wa Nabii Adam. Nabii Adam alikuwa amelala, akiamka aona mwanamke uko ubavuni mwake. Na hii ni ajabu kuzaliwa ubavuni. Tumboni shupasuliwa, tutolewa watoto. Kule mata kuzaliwa uzaliwa, lakini ubavuni, yani awe ndio kama rafiki yake na mwenzake. Yani mke ndio rafiki yako, mke ndio msiri wako, mke ndio mpumbazi wako. Ametolewa ubavuni Hawa. Kwa hivyo Hawa akawa hana mama, ana baba. Babake ni Adam. Hata mtu mmoja aliniuliza swala katika mji wa Mombasa, asema, ustaz, umesema Hawa babake ni Adam. Je, kuna hadithi ama aya iliyosema kwa Hawa babake ni Adam? Hadithi ama aya? Nikamwambia Adam, Mtume alisema kwa Adam Abul Bashari ni baba wa viumbe, baba wa binadamu. Sasa kama nitakuuliza wewe, huyu Hawa ni binadamu ama si binadamu? Kama binadamu. Ni kiumbe si kiumbe? Kiumbe. Basi babake ni Adam, ndio Abul Bashari, sababu ni baba wa binadamu wote. Kila aliyotokana baada ya Adam basi babake ni Adam. Huwezi kwenda popote ila kwa hivyo Hawa bintu Adam. Kwa Adam akamzaa mke wake Adam. Tena na wale watoto wake Adam wakawa wanaoana ndugu, ni haramu. Sharia hairuhusu muoe ndugu yako. Si sharia ya Mtume Muhammad, hata sharia ya umma wa nyuma pia. Hata Nabii Yahya sababu ya kuuliwa alisema mtu hafai kumuoa ndugu yake, yani hufai kumuoa ndugu yako. Yani hii ni katika ile sharia ya Kiislamu, hufai kumuoa mama yako, hufai kumuoa. Lakini katika Adam ikabidi, kwa sababu hakuna Adam wawili, Adam ni mmoja tu, ikabidi Nabii Adam alikuwa anazaa watoto wawili wawili, anazaa mapacha. Nabii Adam alizaa mapacha 20. Kwa Nabii Adam alizaa watoto 40. Nabii Adam alizaa watoto ngapi? 40. Maana mke mume, mke mume. Lakini akizaa kwa muda wa kuzaa, yani kila mwezi tisia akizaa, kila mwezi tisia akizaa, Na akazaa kwa mke na mume. Na katika kiumbe anachozaa sana ni Ibilisi. Hakuna kiumbe anachozaa kama Ibilisi. Mwanzo atakamjua Ibilisi, Ibilisi ni mwanamke na ni mwanamume. Yeye Ibilisi ni mke, yeye Ibilisi ni mume. Na yeye mwenyewe hujiingilia mwenyewe. Na Ibilisi yeye mwenyewe hujiingilia mwenyewe. Na yeye huzaa, bali hazai watoto, za mayai kama kuku. Ibilisi huzaa mayai kama kuku. Na huzaa mayai mingi, huzaa mayai takriban mayai 500. Na katika mayai akawa ndio toa watoto. Na anao kisiwa chake. Kuna sehemu fulani baharini, kuna island ya Ibilisi hapo. Na hii kisiwa hicho hakuna ndege inayopita juu hapo. Ikipita ndege kaanguka. Yuko hapo na anazama shetani ambao ndo maaskari wake, ndio watuma kwa watu. Lakini Adam akamzaa wawili wawili kama kawaida, kisha kahuoana wao kwa wao, ndugu huoana. Ilhasili huyo ndio kiumbe watatu. Kiumbe watatu. Kiumbe wa nne ni Nabii Isa. Nabii Isa ana mama, hana baba. Adam hana baba, hana mama. Hawa ana baba, hana mama. Isa ana mama, hana baba. Yaani amezaliwa bila baba. Na mimi na wewe tuna baba, tuna mama. Ndio kwambia inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam. Sasa kwa hawa Wakristo wasema yeye Isa ni Mungu kwa sababu hana baba. Sasa swala la wauliza, ikiwa nyinyi mwabudu Isa hana baba hana mama, na huyo Adam hana baba hana mama, mtamwabudu vipi sasa? Na itabidi ibada yake kubwa zaidi, kwa sababu hana zote ziwili, huyo ana kimoja. Na pia tumepata tanabu katika masala ya Christmas. Christmas ni katika Disemba, Muislamu afai kusherehekea. Muislamu useme nasherehekea Christmas, mwambie mtu happy Christmas. Nasherehekea Christmas na kuongea Christmas. Christmas mata haimo. Ili Christmas ukisherehekea basi wewe ni moja katika mawili. Utatuambia ni lipi? Ima wasema Isa ni mtoto wa Mungu ama Isa ni Mungu. Sasa tuambie ni lipi sasa?
Kila sherehe ya Christmas asherekea kwa Isa ni mtoto wa Mungu, ama asherekea kwa Isa ni Mungu. Sasa wewe katika mawili sherekea lipi? Ilhasil Mariam akazaa na akapata daraja mpaka kama Mariam anawaona malaika. Mariam anaona malaika live. Je, nani kaka sisi anaona malaika? Si wanawake, si wanaume. Wengine huweza kuona, kuna baadhi ya masahaba waliona malaika, lakini akamuona malaika na malaika huzungumza na yeye, ya Maryam kunuti li rabbiki wasujudi warka'i malakin, ya Maryam inna Allah astafa, yote alikuwa na alikuwa akifanya ibada Maryam akiinuka usiku kuswali mpaka miguu yake ikifura, yani miguu inafura inavimba kwa sababu ya kusimama tu wake. Angalia mtu ambaye amefanya ibada. Kisha kaja pili mwanamke bora, ukaja kwa Asia. Asia ndio mwanamke wa pili ambaye na yeye ilikuwa ni mke wa Firaun. Asia binti Muzahim alikuwa ni mke wa Firauni, na yeye alimwabudu Mwenyezi Mungu, na yeye ndio alomlea Nabii Isa, alomlea Nabii Musa. Asia alomlea Nabii Musa, na akapata adhabu nyingi sana mpaka akatungikwa kwenye ardhi, akagongwa zigongo namna ile, kisha akiadhibishwa. Na Firauni akamwambia nitakuadhibisha mpaka ukanushe, lakini Asia kuona adhabu zimezidi, akamwambia Rabbi ibni li indaka baita fil janna, akamwomba Mwenyezi Mungu amjenge jumba peponi. Wanajini min Firauna wa amali, niokoe na Firauni zake najibu kwa mdhalimina. Ila hasili Asia ndio wa pili katika utukufu, ni mwanamke anaweza kusubiri. Na hii ni darasa, wewe hata kama mume wako ni mwovu, wewe ukiwa mwema unaweza kukaa naye. Unajua Mwenyezi Mungu ametumia mifano miwili. Kuna watu wamepata wake wabaya na kuna watu wamepata waume wabaya. Alipata mume mbaya ni Asia, amepata Firauni. Alipata wake wabaya ni Nabii Nuh na Nabii Lut. Nabii Nuh na Nabii Lut walipata wake wabaya. Nabii Nuh alipata mke mbaya ambaye kwamba alikuwa ni kafiri, na Nabii Lut alipata mke ambaye ni kafiri, lakini wakaishi nao. Wale wanawake wakaambiwa wangetaingia motoni na hawa mitume wataingia peponi. Hii ndio mfano wa darasa. Kisha kaja Khadija. Khadija usiulize utukufu wake, daraja yake, manake yake ni darasa kamili. Itoshe kwa yeye ndio mwanamke, ndio mtu wa kwanza aliyosilimu katika tarehe. Mtu wa kwanza aliyosilimu ni Khadija, ndio mwanamke kwanza aliyosilimu, na alimpenda Mtume. Yeye akataka kuolewa na Mtume na akamsimamia maisha ya Mtume, akahudumikia nyumba ya Mtume. Na katika watoto wa Mtume bora ni Khadija. Kisha wa mwisho ni Fatima. Fatima ndio katika mtoto wa Mtume alikuwa bora. Mtume alikuwa na watoto wanne. Alikuwa na Zainab, alikuwa na Ruqayya, alikuwa na Umm Kulthum, alikuwa na Fatima. Lakini Fatima ilikuwa akipendekeza zaidi wa Mtume. Mtume akisema ahabu ali Fatima. Na Fatima alimuigiza sana Mtume. Fatima alikuwa akicheka kama Mtume. Akikaa alikuwa akikaa kama Mtume. Akitembea alikuwa akitembea kama Mtume. Akizungumza alikuwa akizungumza kama Mtume. Na Mtume alikuwa akisema Fatima tu bad'atu minni, Fatima ndio kipande cha nyama. Yaani Fatima kama nimekatwa nyama. Asema Mwenyezi Mungu anafurahi akifurahi Fatima na akasirika akikasirika Fatima. Angalia mwanamke ile Mwenyezi Mungu, Fatima akifurahi na Mungu anafurahi, Fatima akikasirika na Mungu akasirika. Mtume ambaye Fatima, inna Allaha yaghdabu li ghadabiki wa yarda li ridaki. Khulasa wa darasa yetu, wanawake, mamama, nyinyi ndio masulia ya watoto wenu, na kuna umuhimu watoto wenu muwasomeshe dini zaidi, ili wao ndio nyumba na wao ndio wenye kuendesha maisha. Al-ummu madrasatun idha a'data a'data shaban tayyiban al-araq. Yani mama ndio madrasa. Ukimwandalia mama, basi wewe umeandalia shaban tayyiban al-araq, yani wewe umeandalia njia nyingi zenye mizizi mizuri. Mwanamke akiwa na dini hatamsumbua mume. Mwanamke akiwa na dini watoto watakulia kwa dini. Lakini mwanamke kama hana dini atamsumbua mume. Mwanamke kama hana dini watoto watakosa maadili, watoto watakosa malezi. Kuna umuhimu watu wafundishwe dini, hasa wanawake, na hasa wale wanawake ambao kwamba wanataka kuolewa.
Watoto wetu wakipata kheri ya mume, basi tuna wajibu sisi kumwendea mwalimu tukamwambia, bwana, mtoto wangu huyu amepata kheri, amepata mume, hebu mwambie haki za mume ni zipi, haki za dini ni ipi, ili ajue. Kwa sababu matatizo makubwa yanapatikana ni kwa sisi wanaume hatujui haki za wanawake na wanawake hawajui haki zetu. Ndio unajua kuna haki sampuli tatu. Kuna haki ya mume kwa mke, kuna haki ya mke kwa mume, kuna haki ya mume na mke. Wewe kuna mambo fulani lazima umfanyie mume wako, na kuna mambo fulani mwanamume lazima ufanye. Je, wajua ni haki gani kwako wewe kwa mume wako? Na mume ajua ni haki gani afanyie mke wake? Je, mwajua haki zenu? Utaona hizi talaka zinakuwa nyingi kwa sababu watu hawajui haki zao. Kama hapa tulivyosikia hadithi kwa mwanamke yote aimamrati sala zauja talaka min ghairi basi faharamu alayha rihatul janna, mwanamke yote akiomba talaka kwa mume wake basi na haki yote, basi ni haramu kwake harufu ya pepo. Sio kuingia peponi harufu, yani hata harufu ya pepo utasikia. Na harufu ya pepo umbali wake ni miaka 500, yani inafika mbali ya miaka 500. Yani hakuna harufu inayoenea zaidi katika ulimwengu kama harufu ya pepo na harufu ya mitume. Mitume pia harufu yao ni kali sana. Angalia Yusuf na Yakubu. Yusuf na Yakubu. Yusuf uko Misri, Yakubu uko Kanaani, pande za Sham. Ni masafa zaidi ya maili 400, kilomita 480 suna ngapi? Lakini yule Yusuf kuivua kanzu kuwapa ndugu zake wampelekee babake, basi babake ile kanzu kutoka katika mwili wa Yusuf, babake anasema inni la ajidu riha Yusufa, mimi nasikia harufu. Kwa mtume ana harufu zao, harufu ambazo kwamba zilikuwa nzuri. Harufu za mitume ndio harufu za peponi. Na mwanamke yote alimwambia mata kwa sababu ana radhi dakhala janna. Wewe mwanamke ukafa na mume wako uko radhi na wewe, basi wewe utaingia peponi. Jitahidi mke upate radhi za mume ili uingie peponi. Ukikosa radhi za mume huipati pepo, kwa sababu mume ana haki. Mtume asema lao ilikuwezekana kiumbe kumsujudia kiumbe, ingelimwamrisha mwanamke amsujudie mume. Lao kama ilikuwa yafaa kusujudiana, ingebidi wewe mwanamke mume wako akiingia nyumbani ufanye sida kwa yeye, kisha uinuke. Akitoka ufanye sida. Je, ungeweza kufanya sida wewe? Kumsalimia umsalimie. Hebu semeni kweli jioni yake, mkiamka asubuhi mwasalimia waume zenu? Mwafanya nini? Ndio mwasalimia. Ndio tukubali, ndio mwasalimia vipi? Hiyo salamu alaykum hata watu wa vijiweni tu watambia salamu alaykum. Hiyo vijiweni salamu si kawaida. Kumwamkua. Yaani wewe ule mume wako ataka umpe mkono so mshumu, Mheshimu, mshumu mkono wako. Na akitaka kutoka basi muhagiane, kisha wako heri, uende salama. Ndivyo masibu. Tena mshindikize paka mlangoni, Paka mlangoni, wakisha kwa heri, bye, Arudi ndani. Na akija pia fanya nini? Lakini wewe ukikaa wakibisha miako, haya Khadija fungulie babako. Hata nini sasa? Nataka wewe ndio ufungulie mlango. Na ukifungulia tena umpokee ule mzigo uliokuwa nao. Tena umkaribishe, Umweke mahali pazuri, karibu, mume wangu salama, pole kwa majukumu. Lakini akiingia tu ushapandisha tena. Je, mambo gani unafanya? Ukuacha hela za mchele, ukuacha hela za nyama, wewe sio nini? Maskini mwanaume ana tension za kazini na tena fanya nini? Ana tension za nyumbani. Itakuwa kama yule mmoja alikuwa mke wake, mume amekuja nyumbani, anamwambia mke wake nipikie chai. Naomba kupika chai. Basi mwanamke alimwambiaje? Alimwambia mume wangu, kwani huna mkono kupika chai? Wewe una mkono, pika chai mwenyewe. Mtu amepika chai mwenyewe. Basi yule mwanamume akamwangalia, akamwambia samahani mke wangu, mimi nina mkono wa chai na na mkono wa kuongeza mke wa pili, yote ni mkono miwili nao. Huyu unaweza kupika chai na kuongeza. Yule mwanamke aliposikia kuna sema na mkono wa chai, basi hapo hapo akamwambia samahani mama, hasa nakupikia chai ya maziwa ama chai ya rangi. Akarudi nyuma sasa. Akawa sasa bahari itakuwa nyingine.
Kwa mwanamke yatakajue, na wewe mwanamume ujue haki. Kama ninavyosema, ndoa, wale wasichana wasiolewa na waliolewa, ndoa zinadumishwa na mambo mawili. Ndoa zinadumishwa vilima viwili tu ndio zaweka ndoa, na vilima viwili ndio za kuondosha ndoa. Kilima cha samahani na shukrani. Samahani na shukrani, hiyo ndio inadumisha ndoa. Yaani leo mwanamke ukikosa, basi usione aibu, usione haya kwamba yako mume wangu nisamehe, samahani, sifanyi tena, mume nisamehe. Uanze kumbembeleza bembeleza, umrai mrai, umletee maji, umletee maziwa ya moto, umletee maziwa ya baridi, umletee maziwa sio kwa moto sio kwa baridi, samahani basi samehe, sifanyi tena. Na pale anapokasirika mmoja mmoja anyamaze. Ndio mume wako mkali, basi anyamaze kimwa. Na yeye mwanamume sasa wewe mkali, anyamaze kimwa. Ile kunyamaza pia ni jawabu, lakini ile kujibishana, kupiana maneno, ile ndio inaleta talaka. Hiyo ndio ya kwanza. Ya kwanza ni sama, ukikosa kubali. Na sisi waume pia tukubali makosa, Bala si lazima muombe msamaha mume wako mbele za watu, sio mbele, hata kule kule chumbani, si mko ndani, kule ufanya wote kule kule, atapiga magoti, samahani mke wangu. Mwanamke atasikia raha hapo. Mwanamke hana shida bwana, mwenye shida mbele. Mwanamke ni laini, mwanamke ni dhaifu, mwanamke hana makubwa. Wewe mfanye yote kisha muombe msamaha tu. Basi mke wangu nakupenda, sioni, sisikii ila ni wewe. Muongo mkubwa, una wanawake wangapi nje huko? Unaona mimi ni wewe, wewe ni mimi. Basi mwambie hivyo tu wewe. Sioni badali yako, ati ukifa na mimi pia nitakufa, nani kukumaliza? Lakini maskini samahani, wanawake, unajua wanawake maneno tu ndio yanaweza. Mwanamke hupigwa kwa maneno tu basi. Ndio ukiingia, mke wangu, habari gani? Mke wangu nakupenda, mke wangu I love you, basi oh, huyu. Wajua maneno ye wewe akija mnako, mume wangu habari gani? Mume wangu, lakini mambo akija babake Ali asemaje? Babake Ali, mwache Ali. Na wewe ukija mamake Mariamu asemaje? Mwingine utasikia mwita mke wake ati mamake. Mamake nani? Mke wangu, mume wangu, mwite ruhi, roho yangu, mwite kalbi, mwite wewe ndio kipenzi, wewe ndio hivi, wewe hivi, mimi na kutamani, mimi nakumisi, hata sijui nimetoka vipi kazini, nimekuja kwako wewe. Hili ni bahati yangu, hata wengine wananiona wivu kukupata wewe. Basi maneno. Kwa hivyo samahani. Kisha la pili shukrani. La pili kushukuru. Mume wako kufanya mazuri na kushukuru, hata kwa kidogo. Mtume asema inna Allaha la yanzuru ila imra'atin hiya la tastaghni an zawjiha. Mwenyezi Mungu hamwangalii mwanamke, amsikitikia mwanamke asiotosheka na mume wake. Maana sio wewe utosheki. Mume wako anapokupa hazikutoshi, anapokufanyia hazikutoshi, zile anazokupa ona bado, Akikupa bonipa hizi nataka nyingine. Maana mwanamke maskini si mtu wa kutosheka. Zamani tosheka mwanamke. Na kama uamini, mchukue mwanamke umpeleke Dar es Salaam, umwambie bwana, mke wangu nimekuleta hapa kufanya shopping, hizi 500,000 hizi shopping nunua utakacho, 500,000 hizi utakacho nunua dukani, basi tembeni pamoja. Atakuja atanunua hichi, atanunua hichi, atanunua hichi, atanunua hichi, atanunua hichi. Mwili akifika duka mbele, mume wangu samahani, 500,000 zikunitosha, niongeze tena 200,000. 500,000? Akamwambia nataka 200,000 bwana, nitoshe. Ndio hivyo. Ndio kisa maarufu natoa cha yule mmoja mume wake huko alikuwa sikizani na mume wake, kwa sababu mume mkorofi kabisa yule mume. Basi yule mwanamke akaanza akampigia simu, akamwona amechelewa kuja. Wewe mume wangu uko wapi? Mbona mpaka sasa hivi hujarudi nyumbani? Na wewe pia ndio takana. Ukiona mume wako amechelewa, mpigie simu. Ukimwona amesafiri mjudie. Sio mume wako achelewa hata huna habari kama. Tena kwa mapizano, maana kutoka baki huko. Agongwa na gari salama na zamani. Sasa yule mwanamke Akampigia simu mume wake, mume wangu, wewe mpaka sasa hujarudi nyumbani, uko kwa hao wanawake wengine. Ule mwanamume akamwambia, bwana, samahani, ngoja nikueleze, mimi siko kwa wengine, niko hapa benki, nimekuja benki kidogo hapa. Mwanamke kusikia mume wake uko benki alibadilisha topic. Oh, samahani, I love you, nakupenda. Kwa hisani yako basi ikiwa utarudi niambie wataka nini? Nikupike chakula gani utafurahi wewe? Upige chipsi, upige kuku, upige wali, upige nini? Amhesabia leo orodha chakula kama hoteli pale. Ule akamwambia basi nipikie utakacho, mimi nitakula tu. Nitakuwekea na maji ya moto, nitakuwekea na tauli. Akamwambia sawa. Lakini mume wangu, kuna lakini, nataka kitu kimoja tu kwako wewe. Nataka nini? Kwa sehemu yako hapo benki, hebu tuone na mimi kama 20,000, 200,000 hivi na shida nazo, niletee 200,000. Nitafurahi sana. Yule mwanamume akamwambia, mke wangu sema, mimi siko benki ya kutoa hela, niko benki ya kutoa damu. Unajua baadhi na benki, kuna akaunti pia za damu. Kwa mimi nimekuja benki kutoa damu na akaunti yangu hapa. Yule mwanamke alibadilisha. Mwangalie wanawake ni hatari. Zikampanda tena hapo. Mwangalie pumbavu wewe. Bure sana. Tena pesa yako, mwambie wewe daktari hapo kutoa damu, akutoe damu yote ufe mbali. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.